Na mtazamaji, kama alivyosema mwenzangu Beatrice, ama kama tulivyokuarifu hapo awali ni kwamba kumekuwa na chaguzi ndogo katika eneo bunge hilo la Kiambaa na vile vile uchaguzi mdogo katika wadi ya Muguga. Na hivi sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika eneo hilo ambapo mwanahabari mwenza Nancy Okware amekita kambi kuanzia mwendo wa asubuhi, anafuatilia zoezi zima la upigaji kura katika wadi hiyo. Nancy, kama unanipata, pengine tuchore taswira, utueleze hali iko vipi katika zoezi zima. Kumekuwa na visa vyovyote labda vimeripotiwa katika eneo hilo?
Naam, shukran sana mwenzangu Juma Balo ukiwa pale kwenye studio, na bila shaka tuko sasa hivi katika kituo cha kupiga kura katika shule ya msingi ya Muguga, ambapo kama unavyoona nyuma yangu mtazamaji, kinachoendelea ni shughuli ya kuhesabu zile kura. Kumbuke ya kwamba zoezi hili lilikamilika rasmi mwendo wa saa 11, na hivyo basi wale makarani wanaendeleza ile shughuli ya kuhesabu zile kura katika kituo hiki kabla ya kuzipeleka zote katika eneo ambalo litakuwa kura zote zinahesabiwa kwa pamoja, na ni katika shule iliyo tu mita chache kutoka hapa ambayo ni shule ya Muguga wa Gatonye, na hapo ndipo ambapo matokeo kutoka katika vituo vyote yatakuwa yanatangazwa na vile vile mshindi kutangazwa. Na Balo, kama ulivyoniuliza, ni kama ikiwa kumekuwa na visa vyovyote katika eneo hili kuanzia mwendo wa mchana, wakati ambapo shughuli ya kupiga kura ilikuwa inaendelea, mambo yalikuwa shwari, hata ingawa mwaniaji kutoka upande wa UDA alikuwa ametoa yale madai ya kwamba kunao wale machifu ambao walikuwa wanatumika katika ile shughuli ya kuwashawishi wapiga kura pengine kumpigia kura mwaniaji fulani, lakini wawaniaji wote wa upande wa Jubilee amesema ya kwamba hayo si kweli na ya kwamba wale machifu walikuwa wanatekeleza shughuli zao. Na vile vile muda mfupi tu tulipokuwa tukiwasili katika kituo hiki ni kwamba kunao makundi ya halaiki ambayo yamo katika lango kuu la shule hii, na yanahakikisha ya kwamba hakuna gari lolote ambalo linaruhusiwa kuingia hapa, manake wanasema ya kwamba wanahofu kuna njama pengine ya kuiba kura, na hivyo basi tu ni kikundi kikubwa cha watu ambao wako pale na wanasema ya kwamba hata ikiwa ni wanahabari, ikiwa ni kuingia, basi mnashuka na kutembea na vifaa vyenyu ili kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambacho kitaenda kuwa mrama. Lakini maafisa wa usalama wako pale na hali ya utulivu vile vile inaweza kuwekwa, manake wanahakikisha kwamba ikiwa hakuna gari linaingia, basi wanadumisha ule utulivu. Kwa hivyo basi, mtazamaji, kwa sasa hivi shughuli ya kuhesabu kura inaendelea hapa na tutakuwa tunaondoka hapa baada ya muda usiokuwa mrefu na kurejea katika ile shule ya Muguga wa Gatonye ambapo ndipo tutakuwa tunafahamu mshindi ni nani, manake wale maafisa wa uchaguzi kutoka katika vituo mbalimbali wanahesabu zile kura katika vituo vyao na kisha kupeleka kura zile katika eneo lilo ambapo tutakuwa tunaelezewa ni nani ambaye ameibuka mshindi. Na hivyo basi, Juma Balo, bila shaka tutakuwa tunakupa mengi zaidi, tutakuwa tunaeleza watazamaji wetu matokeo kadri tunavyoyapata, lakini kwa sasa hivi shughuli ya kuhesabu kura inaendelea na kurejesha kwako kwenye studio.
Shukran sana mwenzangu Nancy Okware. Na mtazamaji, endelea kutazama Darubini ya Channel 1 na vile vile endelea kutazama runinga hii ya KBC. Bila shaka tutakupeperushia matokeo hayo pindi yatakapo kamilika.